Haiwezekani mume amekuoa anavaa suruali na wewe unasema umeolewa na mwanaume, lakini unavaa suruali na mume wako anavaa suruali na unasema umeokoka. Na Biblia inakuambia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Hasa mavazi yampasayo mwanaume ni yapi? Ni mavazi yanayohusiana na muonekano wa kiume. Duniani hakuna suruali ya mwanamke, kuna suruali ya mwanaume tu, isipokuwa ni nguvu ya adui imeamua kutengeneza kama ina modify kwamba hii ni suruali ya mwanamke. Nataka tuende katika kipengele cha pili, habari ya mavazi ya mwanamke au mwanaume. Swali la wengi linauliza, je, mtumishi kuvaa suruali ni dhambi ama sio dhambi? Na mimi nataka nikwambie, kuvaa suruali au kuvaa sketi ama nguo yoyote ya kike kwa mwanaume ni dhambi mbele za Bwana. Lakini kuvaa suruali, kuvaa pesi, kuvaa yani bukta kibinti ni dhambi mbele za Bwana. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema hivi, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Narudia tena, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sikiliza, ewe mwanamke uliyeokoka, suruali unayoivaa ilistahili avae mume wako. Haiwezekani mume amekuoa anavaa suruali na wewe unasema umeolewa na mwanaume, lakini unavaa suruali na mume wako anavaa suruali na unasema umeokoka. Na Biblia inakuambia katika Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5 inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Hasa mavazi yampasayo mwanaume ni yapi? Ni mavazi yanayohusiana na muonekano wa kiume. Duniani hakuna suruali ya mwanamke, kuna suruali ya mwanaume tu, isipokuwa ni nguvu ya adui imeamua kutengeneza kama ina modify kwamba hii ni suruali ya mwanamke, kwamba tumebadilisha, ni kwamba hivi zipu itaonekana huku, kishikizo kitaonekana huku, au huku kutakuwa kama kuna kashepshepu ili kuonekana kwamba hii ni ya mwanamke. Lakini huo ni uongo wa kipepo uliokaa kisaikolojia. Nataka nikwambie, Biblia inazungumza mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Wewe mwanamke uliyeokoka, nini kinachokufanya mpaka ifikie hatua ukose mavazi ya kujistiri? Ukose mavazi ya kujistiri, maana yake inafikia hatua unaamua kutafuta suruali ya wanaume unavaa wewe, umekosa mavazi yako. Lazima uwe kielelezo. Unapookoka mavazi ya kiume uachane nayo. Na sasa hivi unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili amevaa suruali na yeye anasema, unajua tunaendana na wakati. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, suruali ni za nini? Wewe mama mchungaji, suruali ni za nini? Na hayo maumbile yako yalivyo makubwa, unavaa suruali ya nini? Umeokoka. Halafu unapita mbele za waumini wako, mama mchungaji umefungasha hapo na makalio yako, mama mchungaji umevaa suruali. Halafu unasumbua vijana wako. Hawaongei tu hao vijana washirika wako, lakini unawaingiza majaribuni kwa maumbile yako. Nataka nikwambie, kwa sababu ninyi wanawake Mungu amewaumba tofauti na wanaume. Unapovaa suruali lazima ichole umbile lako. Kwa hiyo mwisho wa siku unaingiza dhambi za mawazo mabaya, na chanzo kinachotokea ibadani Mungu asishuke ni wanawake kuvaa mavazi si ya kujistiri, sio suruali tu, yani maana yake mavazi ya kujibanabana. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanashona sketi, lakini sketi zao zinabana. Wanashona magauni ya sare ya kao ya kwaya, lakini yanabana.
Nataka nikwambie, Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Kuvaa suruali kwa mwanamke aliyeokoka ni kujiingiza katika mfumo wa kikahaba. Ni kusema ya kwamba wewe uko njia mbili, upande mwingine unasoma duniani, upande mwingine unasoma kwa Mungu. Lazima ujaribu kujitofautisha. Nimeona sasa hivi kumekuwa na wokovu wa kisasa. Hitu wanasema kwa sababu mimi ni dunia ya leo tunaendana na ukisasa. Mama mchungaji, unakuta mtu, nilikuwa namfuatilia mtu mmoja anahubiri hapo kwenye mitandao, ninampenda kweli kweli, anafundisha. Nampenda kwa mafundisho yake. Nimekuja kuona mke wake wanatembea kwa pamoja, mavazi anayovaa mke wake, amevaa kisuruali kinambana, halafu anamtambulisha madhabahuni amevaa suruali. Wewe mke wa mchungaji na wewe baba mchungaji, unamwambiaje mke wako avae suruali? Je, hili andiko hulioni linavyozungumza kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke? Hujaliona hili andiko linalomkataza mke wako kwamba asivae mavazi yanampasayo mwanaume, asivae suruali kwa lugha nyingine? Halafu unasema wewe ni baba mchungaji. Watu sasa hivi wanafundisha mafundisho mazuri lakini hawayaishi. Hili andiko lipo kwa ajili ya mwanamke wako asivae mavazi yanayofanya muonekano wa kidunia. Ukivaa, mwanamke akivaa mavazi lazima maumbile yake yaweze kuonekana. Ukivaa suruali ile maumbile yako yanaonekana, yanavuruga watu. Wanawake kwa sababu maumbile yao ni makubwa, yanasababisha watu wanaingia kwenye anguko. Kabla hajaanguka kwenye anguko la kutenda, ameshaanguka kwenye anguko la kuwaza. Waimbaji wa nyimbo za Injili wanajifanya kwenye, unakuta kwenye kwaya anavaa mavazi labda mazuri, lakini akitoka kwenye kwaya ibada imeisha, anaenda kuweka mavazi hayo magauni, anaenda kuchukua suruali. Ukimkuta mtaani unajiuliza kwamba haka ni kaba Ahmed ama ni kamara ya fulani kanapita, ama ni kakahaba fulani kanapita. Alafu kanasema nimeokoka, nampenda Yesu, ni Bwana wa Mwokozi wa maisha yangu. Ukikaangalia midomo ni miekundu, ukikaangalia nywele ninakwambia rasta mpaka mgongoni, kanasema nampenda Yesu, Yesu moyoni. Ukiangalia makucha yake, makucha yako hivi, makucha kama kajini, alafu kanasema kameokoka na kanaimba tunakuabudu. Wewe unamwabudu nani? Kuanzia muonekano wako, unatuvalia vimini, unavaa suruali, unavaa makucha. Nataka nikwambie mavazi yampasayo mwanamke, yampasayo mwanaume, asivae mwanamke. Biblia inazungumza. Wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, nashangaa waimbaji wa nyimbo za Injili. Hivi wewe mwimbaji wa nyimbo za Injili, hii Biblia unaisomaje? Na watu wanakuona kule nje wanakutofautisha vipi? Kwa sababu wanaovaa kule ni watu wa duniani. Waachie suruali, wewe umeokoka, alafu ndo kielelezo, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, umefungasha na maumbile yako, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, umevaa suruali. Na siku hizi makanisa ya kileo ya hovyo kabisa, na wachungaji wanasema tunaendana na dunia. Mchungaji ametoa mafundisho kanisani kwake kwamba Mungu haangalii mavazi. Nani amekwambia Mungu haangalii mavazi? Unashangaa kabisa kwamba kwaya, wafanyakazi wa kanisani wanakwaya wamevaa suti za vitambaa, lakini ni suti zenye ni za suruali. Ni koti lakini na suruali ya kitambaa mwanamke amevaa. Sasa vile vitambaa, kuna wengine wenye maumbile makubwa. Sasa unashangaa pale anaimba Yesu anaweza, akigeuka namna hii tayari hapa anamwaga razi. Wachungaji wanatazama pembeni, wanatazama, wanatazama, wanatazama. Na ndio maana nakwambia sasa hivi dhambi ya uzinzi ndani ya kanisa ni nyingi sana, ni kubwa, kwa sababu ya nguvu ya shetani ambapo imetawala juu ya mafundisho haya. Yameondolewa, hayazungumzwi. Watu wanaogopa kuzungumza haya mafundisho kwa sababu wanaogopa kukimbiwa na washirika wao. Ewe mchungaji, lazima usimamie injili ya Kristo ya kweli. Sikiliza nikwambie kitu kingine. Sasa hivi unakuta kumekuwepo na makanisa huru. Unakuta kanisa linaitwa kanisa huru. Nani amekwambia kwa Mungu kuna uhuru uliovuka mipaka? Kanisa huru maana yake wewe uende na suruali, hamna shida, Mungu anaangalia rohoni. Nani amekwambia kwa Mungu hakuna mipaka?
Hakuna nchi inayoongozwa pasipokuwa na principle, kuwa na utaratibu, kuwa na mipaka. Kila nchi ina katiba na sheria zake. Hata serikali ya mbinguni ina utaratibu wake. Namna ya kumwabudu Mungu wa mbinguni kuna utaratibu wake. Enyi wanawake wa kirokole, lazima kubadilika. Sasa hivi makanisa haya, kuna makanisa huru unaruhusiwa kuingia na suruali. Kuna makanisa huru, wachungaji wanasema kanisa huru, unaingia chochote, uingie na kimini hamna shida, uingie na suruali hamna chochote, hamna shida, uingie na pensi bukta. Mwanamke anaenda kwenye mazoezi ya kwaya, mchungaji anashuka kwenye gari na bukta, ni mama mchungaji huyo. Na nataka nikwambie midomo yake miekundu, ukiangalia lasa ni ndefu mpaka mgongoni, alafu ukiangalia ngozi yake amejichubua, halafu ukiangalia ana viatu mpaka mchuchumilio, halafu ukiangalia amejazia, ana maumbile, halafu anapita anasema Yesu ni moyoni. Masuala ya mwili, masuala ya nguo hayahusiani na Mungu. Mungu anaangalia rohoni. Sikiliza, imani bila matendo imekufa. Makanisa huru ni makanisa ya kishetani. Mungu hakuna sehemu ambapo ametoa uhuru usiokuwa na mipaka, usiokuwa na utaratibu. Watu wanaenda kuhudumia kanisani, mtu amevaa suruali, unakuta mwimbaji wa nyimbo za Injili, mwimbaji wa kwaya, mwimbaji wa fellowship, nakwambia anaruhusiwa kuingia na suruali, tracksuit. Na siku hizi kuna tracksuit zinatoka kila siku, watu wanachukua tracksuit wanavaa, zinawabana, wanasema wanatumia, wanasema haya kwa sababu kuna najisikia baridi baridi. Hakuna cha baridi baridi. Nataka nikwambie mwimbaji wa nyimbo za Injili, iwe kuna baridi, hakuna kuvaa suruali, vaa nguo za kujistiri, tafuta jaketi, vaa nguo, jistiri. Hakuna suruali ya mwanamke, hata kama kwamba hii mmeigeuza geuza, hakuna. Huo ni uongo wa nje wa kipepo, huo mwenendo ni wa kipepo. Shetani anashangilia hapo. Sikiliza nimwambie kitu kimoja. Nimeona kuna makanisa sasa hivi unakuta wahudumu wale wanaohudumia wale watu wanapoombewa wanaanguka. Wahudumu wanavaa suruali, wahudumu wanavaa suruali. Nimeona kuna mchungaji mmoja yuko Kenya pale, ni mwanamke hapa, yuko Kenya sasa hivi, ameolewa na Muhindi pale. Nimemsahau jina lake. Sijui anaitwa Rukumari, sijui anaitwa nani. Ameolewa na Muhindi pale. Yaani ule ukisasa ambao uendani na Biblia. Anavaa suruali, anavaa kimini, anavaa, yuko pale, sijui anaitwa nani kule. Anavaa suruali, ana umbile kubwa, amevaa suruali. Halafu huyu anasema ameokoka na ni pastor. Watu wanasema wokovu wa kisasa. Na unapozungumza anakuambia wewe injili yako imechakaa. Hatuendani na injili hizo za mwaka 47. Wewe ni mshamba wa injili, hujui kuitafsiri Biblia. Nataka nikwambie neno la Mungu ni lile lile jana na hata milele. Halitabadilika. Suruali ni ya mwanamume na sketi ni ya mwanamke. Hakuna mabadiliko. Biblia full stop iko hapo. Sasa nazungumza na makanisa ambayo yalikuwa yanasimamia hii kweli ya Bwana kuhusiana na mafundisho ya mionekano ya nje. Kuna makanisa ambayo nayazungumzia yalikuwa yamepewa dhamana kubwa sana ya kusimamia kweli. Nilikuwa naangalia misingi ambayo tulikuwa tunajifunza. Wapo Wasabato. Wasabato nazungumza na ninyi hapa. Mungu alikuwa amewapa dhamana ya kuweza kusimamia misingi ya kuambia watu ndani ya kanisa, kurejesha ili kusudi muwe watu wa kuigwa. Sizungumzia habari ya dini mimi, nazungumzia watu ambao walikuwa wamesimamia fundisho zuri la kutokujichanganya. Na watu wakawa wanatoa mifano kwenu Wasabato na maskofu wenu wakaanza kutoa mifano kwa Wasabato. Kila kanisa nasema ukioa kwa Wasabato hauna hata gharama. Wanaume walikuwa wanaenda kutafuta wanawake kule kwa Wasabato. Sasa hivi hata Wasabato wenyewe wigi liko mpaka hapa. Ukiangalia hapo, unaangalia Wasabato hapo sasa hivi suruali wanavaa, hata wachungaji hawaambii. Ukiangalia sasa hivi uwanja wanapaka. Ukiangalia kwenye harusi zao makeup za kufa mtu. Ukiangalia hata kwenye harusi zao unakuta sehemu nyingine tayari nao wameshafanyaje, wanaanza kuruhusu hata watu wanapiga mziki wa mdundo, midundo ya kucheza. Maana yake mpasuko wa kanisa, kuacha mafundisho yaliyo ya kweli, ni kwa sababu ya upepo wa shetani unazidi kutikisa kanisa. Haya, tuangalie makanisa. Yapo makanisa ya AGT, makanisa ya Anglican, makanisa ya Roman Catholic. Tuangalie Tayari kuna mpasuko hata huko sasa hivi, tayari kumeanza mgawanyiko. Haya mafundisho yanalegezwa, EAGT watu wanalegeza. Nashukuru Mungu makanisa ambayo yanazidi kushikilia sasa hivi mawigi hawataki. Nimepiga mbiu sana sasa hivi kwenye nchi ya Tanzania hii, na ninaona makanisa ya AGT, makanisa ya TAG na makanisa mengine yameendelea kuunga mkono hii kitu, kauli mbiu ya kuzuia hata ya mapambo ya kishetani. Nashukuru sana makanisa ya AGT, nashukuru makanisa ya TAG na makanisa mengine ambayo yanazidi kushikilia hili swala la mapambo ya kikahaba na kuondoa, yanaondoa asili ya kimungu. Nimeona huko mchungaji Abiudi na yeye ameshikilia hili fundisho. Nimepiga kelele sana na watu wananiona kama ni mtu ambaye ni mshamba, ni mtu nimechanganyikiwa, sijui wito wangu. Inapaza sauti kuambia makanisa, rudini katika kweli. Hapa sizungumzi habari ya dini, nazungumza na watu ambao warejeshe, wameiacha njia ya Bwana. Haiwezekani mwanamke anasema ameokoka, lakini muonekano wako haufai kabisa.